Kwa hapa Chato palikuwa na tatizo moja, tulileta fedha hapa zaidi ya shilingi milioni 1,000. Hizi fedha zimekaa kabla hazijatumika, zilikuwa ni kwa ajili ya kufanya expansion na kujenga majengo mengi zaidi, OPD na mengine mengi. Ninasikia palikuwa na mabishano pale kwenye halmashauri, wala hilo sio kosa la madaktari, ni kwenye halmashauri yetu ya Chato walishindwa kuamua, wakapanga OPD wakati fulani ijengwe kwa shilingi milioni 500, wakati milioni 500 huwa zinajenga kituo cha afya ambazo huwa ni nyumba 6 pamoja na OPD ndani. Wao wakataka jengo moja lichukue karibu milioni 500. Wakaambiwa hii bei iko juu sana, wakapunguza wakaweka milioni 300 na kitu, bado ilikuwa ni juu. Ndipo nilipopata hizi habari nikamweleza waziri wa TAMISEMI ashughulikie. Sasa inawezekana mkurugenzi wa halmashauri hayupo hapa, lakini hela ya Watanzania huwa hailiwi, ataliwa yeye. Kwa hiyo ile milioni 1,000 ianze kutumika kujenga majengo ili kupunguza msongamano wa wananchi hawa. Imeletwa hapa milioni 1,000 ambayo ingeweza kutosha kujenga vituo vya afya viwili, na tungeongeza milioni 500 nyingine ilikuwa inatosha kujenga hospitali ya wilaya nyingine, kwa sababu hospitali ya wilaya inajengwa kwa milioni 1,500. Sasa nina uhakika watendaji wa halmashauri ya Chato, mkurugenzi na watendaji wake na DC alisimamie hili, lakini wale mainjinia wa TAMISEMI nao walisimamie hili. Nitafuatilia kabla sijaondoka hapa, nataka nije niyaone hayo majengo yameshaanza kujengwa. Otherwise kama majengo hayapo na wao hawapo.